Watoto wa kike wamekuwa wakipitia mambo mengi sana katika jamii, na hasa kubwa wamekuwa wakipitia manyanyaso ya kijinsia hasa katika mfumo wa kingono. Jacqueline Mushi aka Baby Jeshi, ambaye anafanya muziki wa kizazi kipya kutokea katika jiji la Dodoma, amewataka wanawake wa Tanzania kukaza katika maeneo mbalimbali na kuacha kuonyesha ule udhaifu wa kitoto wa kike kutumika katika njia za kingono ili kufanikisha mambo yao, kwa sababu kufanya hivyo inawaondolea utu wao na thamani yao katika maisha yao ya utendaji wao wa kazi wa kila siku.
Kaze, hamna namna. Muziki ni kukaza, tuliamua kufanya na tuache kujaribu. Unajua wasanii wengi wa Dodoma, mimi naonaga hawapo sana serious. Wengi wapo katika kujaribu, mtu apate jina kwamba tu mimi naimba, mimi nachana, lakini yani hawapo serious jambo ambalo walifanya. Kwa hiyo kama kweli umefanya muziki na umeamua kufanya muziki, tufanye kitu kiwa serious, vitu vionekane, kazi ionekane.
Malengo yako ni nini katika muziki ambao unafanya?
Malengo yangu mwisho wa siku, kwanza niwe na jina kubwa, niwe msanii mkubwa, nitangaze vizuri Dodoma yangu nikiwa msanii bora kabisa wa kike, na malengo yangu pia ni kufika mbali zaidi. Pia kunapoelekea natamani kuja kwa mtetezi wa wanawake wenzangu, kwa sababu ukiangalia katika tasnia nzima ya muziki, wanawake yani muonekana kama wanapata shida sana katika masuala yao mazima ya kuandaa muziki, kuanzia mambo ya yani kuna unyanyasaji kuanzia kwenye mambo yote ya kuanza kwenye mtu anapoingia studio mpaka kwenye kushoot. Kwa hiyo nategemea baadaye jina langu likikua niwe mtetezi wa wanawake wenzangu ambao wanafanya muziki.
Ni changamoto zipi ambazo umepitia kwenye sanaa ambayo unafanya? Umesema neno unyanyasaji. Hebu nataka hapo uniambie.
Kwa upande wangu kiukweli siwezi kuwa mnafiki. Mimi bado sijapata changamoto yoyote, kwa sababu mimi ninaamini kitu kimoja katika sisi wanawake huwa tunapitia manyanyaso yale, kwa mfano ya studio, labda kutumika kata kilugha nyingine, labda kimapenzi kwa maproducer, labda badala ile kutokana labda na vile unaenda labda studio unataka kurekodi, unakuta huna pesa, lakini unaongea na producer anakuambia basi tumalizane ili jambo liende. Lakini mimi sijapata hizo changamoto kwa sababu mimi mara nyingi huwa siingii studio kama najijua sina pesa. Kwa hiyo yani mara nyingi mimi najua kwa hapa mfuko wangu uko safi, naenda studio, bwana producer, nimefika, nataka kufanya ngoma, hela yangu hii hapa. Natoa hela namaliza. Kwa hiyo yani mimi nimewanyima nafasi ile ya kunitumia kupitia hivyo kwamba naongea na pesa, nikienda kwa director tufanye kazi, unataka shilingi ngapi? Hela hii hapa. Tunaelewana yani kipesa. Kunakuwa hakuna mambo mengi, mtu story nyingi zinakuwa. Kwa hiyo wanawake wengi tunapitia changamoto hizo ukiwa hauna pesa. Kwa mimi bado sijanikuta kwa sababu sina nili.
Sisi tunakupa nafasi kwa kutumia mic hizi na kamera hizi kukemea tabia hiyo kwa maproducer na ushauri kwa wasichana wenzio.
Ya, mimi napenda niwaambie maproducer wote, hata madirector pia, waache kutumia nafasi hizo za udhaifu wetu wa wanawake kututumia, kwa sababu pia sio kitu kizuri. Kama una uwezo wa kumsaidia mtu kufikia malengo yake, msaidie kwa moyo, kwa sababu Mungu naye atakubariki kwa nafasi yako. Na pia hata kwa wanawake wenzangu napenda niombe kwamba wasijirahisi. Pia ukijirahisi, ukijiweka mdhaifu, mtu naye anakuwa anakuona, ndio maana anapata nafasi ya kutumia. Kama unaenda studio una pesa, ongea na mtu, kila mtu anakota masuala ya mapenzi, mwambie basi kaa pembeni, jichange, tafuta hela, fanya kitu chako kiende. Kwa hiyo hivyo tusijirahisi pia kwa sisi wasanii wa kike.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.